Wakati presha ikiwa juu iko chini, lakini pia wengi wakiwa sasa hivi wapo katika hali mbaya, wengi hupenda kusema kwamba wako tahaban. Ni kwamba kwa siku ya jana wapo watu wengi zaidi ambao waliweza kukamatwa. Wengi wao ambao waliweza kukamatwa walikamatwa bana wajumbe mbalimbali pamoja na makada, especially sana sana makada ambao waliweza kukamatwa. Hao ni makada wa CCM hawa ambao waliweza kukamatwa kwa sababu ya rushwa. Makada kama 9 hivi waliweza kukamatwa bana na TAKUKURU kwa sababu ya kupokea rushwa. Hii ni kwa sababu ya kuweza kutoa rushwa ili waweze kupigiwa kura na waweze kupita katika kinyang'anyiro cha kuweza kugombea ubunge. Sasa wakati wanakamatwa, kuna watu wengi zaidi wamezungumza mengi zaidi. Miongoni mwa watu ambao wamezungumza mambo ambayo yameibua pia hisia nyingi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa namzungumzia John Heche, ambaye alizungumza akasema kama CCM wenyewe kwa wenyewe humu ndani wanakatana na rushwa inatembea vipi, kwa mtu mwingine ambaye sio chama hicho itakuwa vipi? Hasa wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, nilikuwa namsikiliza miongoni mwa watu ambao wanahusika na masuala ya haki za binadamu hapa. Huyu ni wakili ambaye anaitwa Onesmo Olengurumwa ambaye ni miongoni mwa mratibu wa mtandao wa utetezi au watetezi wa haki za binadamu. Miongoni mwa vitu ambavyo mshikaji alivizungumza, alisema kwamba kwa CCM inazalisha watu ambao wabunge ambao ni waoga, ambao ni ngumu sana kupata wale wabunge ambao ni watetezi wa haki za binadamu, hao ni watetezi wa jamii, kwa sababu wao watakuwa wanafuata kile ambacho chama kinakuwa kinazungumza na sio tu kwamba watafuata kile ambacho wananchi wanakihitaji, labda kama ni masuala ya kimaendeleo au ni masuala ya kijamii au ni matatizo mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea. Utakumbuka pia kama alichokizungumza Luhaga Mpina mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati yupo Simiyu kule. Luhaga Mpina alimzungumza mbele ya rais akasema kwamba rais tunakudai, na alivyosema rais tunakudai, basi hapo hapo pia kama kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia, rais alizungumza akamwambia kwamba wewe Luhaga Mpina ni kwamba wewe huzungumzi changamoto za wananchi wako kule bungeni, lakini zaidi sana wewe ni kukana kusema kwamba rais tunakudai, rais tunakudai. Lakini wengine wali appreciate pia kazi ambayo alikuwa anaifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Luhaga Mpina yeye alisema kwamba rais tunakudai, na baada ya kusema tu hivyo, rais pia alisema kwamba wamwache, atamchagua katika nafasi zake zile 10. Sasa hatujajua kwamba atachaguliwa kwenye nafasi gani au ni wapi atawekwa, lakini aliambiwa kwamba atachaguliwa katika nafasi 10 zile ambazo rais ataona kabisa huyu Luhaga akae hapa. Kwa hiyo hiyo ni miongoni pia mwa mambo ambayo wengi wanazungumza kwamba kuna watu wanaogopa kuongea ukweli kwa sababu ya maslahi yao, lakini kuna watu wengine pia wanaogopa kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Lakini pia nilikuwa namsikiliza pia wakili Onesmo ambaye alisema kwamba CCM inazalisha wabunge ambao ni waoga, ambao watafuata kila wanachoambiwa. Kwa upande wako unaonaje hili? Je, ni kweli au sio kweli? Nasema unako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bmmbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.